Asante kwa matendo makuu.
Asante kwa matendo makuu.
Asante kwa nguvu na afya.
Asante kwa nguvu na afya.
Wewe ni Mungu na Mwokozi wetu.
Wewe ni Mungu na Mwokozi wetu.
Tunanyenyekea chini ya mkono hodari
Tunanyenyekea chini ya mkono hodari wa Mungu aliye hai.
wa Mungu aliye hai. Tunatangaza kuongozwa jioni ya leo
Tunatangaza kuongozwa jioni ya leo na Roho Mtakatifu.
na Roho Mtakatifu. Ewe Roho Mtakatifu,
Ewe Roho Mtakatifu,
kamata fahamu zangu, zifungue fahamu zangu, nipate kuelewa na kujua,
kamata fahamu zangu, zifungue fahamu zangu, nipate kuelewa na kujua, Katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu. Kila nguvu za giza, kila nguvu za uovu nazikataa jioni ya leo.
Kila nguvu za giza, kila nguvu za uovu nazikataa jioni ya leo.
Natangaza kufunguliwa kwenye fahamu zangu kwa jina la Yesu.
Natangaza kufunguliwa kwenye fahamu zangu Kwa jina la Yesu.
Ninatamka uhai, natamka uzima katika jina la Yesu.
Ninatamka uhai, ninatamka uzima Katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Shangilia Bwana Yesu. Nakaa hapo kwa kiti. Faris, unaweza kaa sehemu nzuri hapo, kaa nataka uandike uspidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ya, tumekuwa na wiki nzuri na wiki ya furaha na amani. Na leo hii tarehe 18 mpaka tarehe 24 tutakuwa na mafundisho kwa uchache sana, lakini tutakuwa na maombi binafsi kwa kila mmoja kwa nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja atakuwa na maombi kwa nafasi yake, lakini ningetamani nisikiliziwe au nisikilizwe sana na nifuatiliwe sana. Nitakwenda kwa utaratibu mdogo mdogo ili tuweze kujua vitu vingi na vya muhimu. Tunaweza kusoma hapa destroy the Nana anaona vizuri pale, macho yangu kidogo. Wow. Destroy the golden calf within your soul. Nenda taratibu hapo, anasema angamiza ndama wa dhahabu ndani ya nafsi yako. Pastor Jackson, nimekuona, asante sana. Mara nyingi tunaomba vile tusivyovijua sisi, na hiyo shida. Unapopigana vita usipomjua adui yako ni tatizo sana. Na hii inaitwa mysteries au siri za ufalme wa Mungu. Sasa golden calf, kuna ka historia kidogo, lakini kesho nitafundisha sana hapo kwenye ile eneo. Golden calf ni ndama wa dhahabu. Kama uliwahi kupata story, wakati wana wa Israeli wanatoka utumwani, wameshavuka mpaka bahari ya Shamu, wako jangwani, Musa akaenda milimani. Na alipoenda milimani kwa muda wa siku 40, Moses alikaa mlimani siku 40, 40 days, akiwa amefast, mpaka ikafika mahali wana wa Israeli wakadhani kwamba Musa amekufa na hamna kiongozi mwingine. Haruni akaamuru sasa wana wa Israeli wenye pete za dhahabu, wenye bangili, wenye hereni wazikusanye, wakaziyeyusha. Sasa Dorcas akatengenezwa ndama wa dhahabu. Na ndani ya siku hizo 40 Mungu alimpa amri 10 nani? Musa. Naeleweka vizuri? Na taratibu ili mpate concept na maisha yetu yalivyo. Zile amri 10 Mungu alikuwa anamwambia Musa, andika, mimi ndimi Bwana Mungu wako, hamna Mungu mwingine isipokuwa mimi. Anaongea na Moses au na Musa akishibisha maarifa na fahamu ndani ya nafsi au ufahamu wa Musa. Ili Musa awe mwalimu mzuri, anamwambia andika kwenye kibao. Miamba, ujue ni miamba.
Anasema ndimi Bwana Mungu wako. Maandishi yanatokea, usiabudu Mungu mwingine isipokuwa mimi. Kwa hiyo mpaka amri ngapi? Zilikuwa ni zaidi ya amri 10, mfahamu hichi kitu. Ile sisi tunasema ni amri 10. Kule baadaye kuna siri nitawafundisheni baadaye. Tuje tu hapo. Ndani ya siku ile 40 Musa akiwa kule akaona jamaa wameshatengeneza nini? Ndama, golden calf. Wanamwabudu ndama. Hebu angalia, ni watu ambao waliokaa utumwani kwa muda wa miaka 430. Watu ambao Mungu aliwasababisha akawasaidia wasiuawe kwenye bahari ya Shamu. Unaona mwanadamu alivyo? Akawavusha watu ambao wamekaa jangwani kwa muda wa miaka 40, tena jangwani walikaa, wakilishwa chakula kinaitwa mana na kwale, lakini siku 40 peke yake zikawafanya kumsahau Mungu. Tunakuja hapa kwenye ulimwengu wa nafsi. Mwanadamu ni nafsi, mwili na roho. Ili uitwe mwanadamu, number 1, unatangulia mwili. Mnaona mwili nilionao? Mimi ni mwili. Na nyuma ya mwili kuna nafsi, na nyuma ya nafsi kuna roho. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo sasa mtu akitaka kuua, ndio maana mtu yoyote, mwanadamu awaye yoyote hawezi kuua wewe unayesema amen. Mtu akitaka kuua ni lazima yeye aingie katika ulimwengu wa roho ili auwe roho, na kitu ambacho roho yako haiwezi kuuawa kwa sababu ni mali ya Mungu. Kwa hiyo mtu yoyote leo ukisikia mchawi ameua, ameua mwili wa mtu, sio roho ya mtu. Kidogo tumeelewana eh? Okay, toa mfano kidogo kwa sababu nafundisha. Alafu baadaye Roho Mtakatifu atawasaidieni namna. Huyu ni brother Kaganga. Aka tu. Huyu ni brother Kaganga. Yaani huyu wote ni huyu wote ni Kaganga. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo huyu ni Florian, mwili. Ndani ya mwili kuna jina shemeji, jina Gladys ambayo ni nafsi. Tunakubaliana? Nyuma ya nafsi kuna Fares ambayo ni roho. Lakini jina ni nani? Kaganga. Mnaelewa vizuri hapo? Kwa hiyo mimi nikitaka kumdhuru Kaganga katika ulimwengu wa roho sasa, sije kuangamiza mwili, ninakuja kuharibu hichi ambayo ni nafsi, kinachomfanya Kaganga avae suti nzuri, aonekane na afya nzuri, aonekane na nidhamu nzuri. Kwa nakuja hapa kwa sababu nafsi ndio kiwanda cha ubora, nafsi ndio senta ya mawasiliano kati ya roho na Mungu. Kwa hiyo mambo yote ya Mungu anapokea roho, na roho anapeleka kwa nani? Kwa nafsi. Nafsi anapeleka kwa nani? Mwili unaweza kujitamba, hamniwezi mimi, hamniwezi mimi. Wangapi wanaelewa vizuri hapo? Wangapi wanaelewa vizuri? Sasa kilichofanyika, wana wa Israeli wakatengeneza nini? Golden calf, ili waende kuabudu. Tendo lolote la ibada ni tendo la nafsi na roho. Mwili unalazimisha kupiga magoti, inuka, sujudu, ni mwili. Lakini msingi matendo halisi yanatendwa na roho na nafsi. Nani ameelewa vizuri? Kwa hiyo kwenye uponyaji wa aina yoyote yule, mtu ambaye ameathirika, amefanya yote, ukija nikaja kuogesha umwili peke yake, ninafeli. Ni lazima nije kwenye chanzo kilichoathirika nini? Nafsi, si ndivyo? Wakati huo roho ni eneo very sensitive, hata nafsi yenyewe.
Kwa sababu nafsi haili ugali wala roho haili ugali. Chakula cha nafsi ni taarifa. Chakula cha roho ni mambo ya roho, ni maombi, si ndivyo? Kufunga, unaelewa? Kwa sababu roho ni mali ya Mungu, nafsi ni mali ya Mungu, lakini imegawanyika kwa sehemu ndogo ambayo unaweza kusema ni nafsi yangu, moyo wangu. Unasikia? Moyo wangu. Sasa ni majina tu, msipoteze. Moyo kwenye Biblia imetajwa mara nyingi sana. Moyo maana yake ni nafsi. Akili maana yake ni nafsi. Kwa taarifa zote zinazochakatwa kutoka kwenye soul zinakuja kwenye brain. Na ubongo umegawanyika sasa. Kuna ubongo wa mbele, ubongo wa kati na ubongo wa nyuma. Taarifa zozote zilizo njema au mbaya zikitoka kwenye nafsi zinakuja wapi? Kwenye ubongo. Oh, nani amenielewa? Nani amenielewa? Kwa tunapofanya maombi, Mungu anasema hivi sasa, leteni hoja zenu kwangu kupitia nabii Yeremia zilizokamilika. Kwa nini tupokee majibu moja kwa moja kwa Mungu? Ni kwa sababu tunaomba randomly. Yaani leo nataka nyumba, kesho nataka sio mume, kesho nataka mke, kesho nataka kazi. Mungu ashindwe kujibu. Sio kama hawezi kujibu, lakini kwa sababu the way unavyofanya prayer. Naenda taratibu mnielewe vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Musa alipokuja akakuta wanasujudia hii kitu. Musa kwa hasira akavunja vile vibao. Unaona kosa hiyo? Hasira zinakaa kifuani mwa nani? Hasira inakaa kwenye nafsi, sio mwili. Kwa hiyo School of Healing, wakati tunajifunza shule ya uponyaji, tunashughulika na vitu vingapi? Nafsi na shangilia Bwana Yesu. Ukimwona mtu leo ni mlevi, sio mwili. Kiu ya ulevi inapatikana kwenye nini? Kiu ya uzinzi inapatikana kwenye nini? Kwa ili sasa nafsi au mwili uponye ambao unashika labda pengine nini mnatia nini kwenda kwenye waini. Waini gani zile? Robertson na kunywa. I feel great. Kinacho feel great utulivu, sio mwili. Ni nini? Kwa sababu nafsi ndio imepungukiwa. Ndio maana tunahitaji sasa uponyaji. Number 1 ni kuijaza nafsi yako maneno yaliyo mema. Nafsi yangu uwe na furaha, nafsi yangu inuke mzima, nafsi yangu umechelewa sana, nafsi yangu acha hiyo aibu. Unasikia the way unavyozidi kuiongelesha nafsi inatosheka. Ikishatosheka unaanza kuwa mstaarabu sasa. Ulikuwa unakesha huko mitaani, ukeshi tena. Uko nyumbani na familia yako, unacheza na family, uko unaenda church, unaenda kwenye biashara, wale huyo mtoro kwenye biashara. Ni kwa sababu ulimwengu wa soul umepokea uponyaji. Shangilia Bwana Yesu. Kwa mantikio kama unaandika, nafsi haina utani. Nafsi katika hivi vitu viwili vitaja, nafsi haina nini? Mwili ni roboti. Ndio maana tukishatoka duniani, yani tukishatoka, mimi ninayeongea sibaki kwenye ardhi. Mimi ninayeongea narudi kwa yule aliyonituma, aliyonileta duniani, ambaye ni Mungu. Kwa kinachobaki kwenye ardhi ni mwili. Hata mkapiga hivi sisikii. Halo, wangapi wamekufiwa hapo? Kinachotoka sasa, nataka nifundishe mambo mazuri tu, Mungu anisaidie. Ukisikia mtu anakufa, kifo cha mtu ukimwona hivyo anavyokufa, ukikaa vibaya huwezi tena kuhudhuria na kuangalia, kwa sababu ni mapigano na mapambano kati ya nafsi na roho kutoka kwenye mwili. Kwa hiyo wachawi wakitaka kukuweza wewe, hawakubebi wewe mwili, wanachomoa nafsi, roho hawaigusi, kwa sababu roho obviously inabaki kwa Mungu.
Nafsi imebeba kumbukumbu. Kwa hiyo wanaichukua kiwanda hiki wanakibeba, wanakwenda kuanzisha biashara, wanafungulia duka. Au kwenda kwa mganga kienyeji wanakuuzia, kuna mabangili, unajua kuna mabangili yale, kuna nini, wanakuuzia. Ni nafsi za watu. Hey, bwana leo umekaa kimya sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa unauzia, ukishauziwa na unapewa masharti kwamba hii bangili utaivaa wakati wa nini? Unapoingia kwenye biashara. Maana ni nafsi ya mtu, pengine ni mtu wa 100 ambaye amewavuta anao yeye, lakini roho hajaikamata. Kumbukeni kidogo, don't ever be confused, kwa sababu roho ni ya Mungu. Roho ni kama mlinzi anayeshuhudia, anapata taarifa za Mungu. Inategemea kadri nafsi yako inavyoshibisha taarifa njema, roho ina connect na Mungu. Roho ni mlinzi, kwa maneno mengine, kwamba huyu mtu uliomweka duniani aishi, anayatekeleza yale uliyomwambia kuyafanya. Tunaona vizuri hapo? Kwa kila aliyozaliwa ana malaika wake mlinzi. Andika. Sasa unajikuta kwamba tumepoteza angels. Malaika wa Mungu, malaika wako mlinzi hawezi kukaa na wewe. Sasa hivi kila mmoja malaika wake yuko pembeni. Yaani unajua umekuona mtu ambaye mmegombana, mliogombana wanatembea sehemu moja kweli? Hawatanguzani. Ndivyo ilivyo na roho, malaika wa Mungu mlinzi wako ambaye Mungu alikupa ulipozaliwa tu. Ulipotungwa tumboni unapozaliwa kuna angel yupo. Unapozidi kumkosea yeye anakuwa mbali hivi. Unaelewa vizuri? Anakuacha distance kule. Wewe unakwenda. Unafanya nini? Unakwenda. Kwa sababu yeye amewekwa kuwa nani? Kuwa shahidi mwaminifu. Mpigie Mungu makofi jamani. Kumbe kuna siri mbinguni, kuna siri nyinyi msione hivi. Kwa angel wako yupo. Sasa huyo angel anakuwa shahidi pamoja na Roho Mtakatifu. Sasa ile siku ya hukumu kuu, wangapi wanaamini kuna hukumu kuu baadaye? Mbona kama mnasema tu amen? Na wangapi wanaamini? Sisi wote wa Kristo hapo wote. Kwa hiyo angel wako anakuja pembeni, si kwa judgment. Anasema huyu aliniacha tangia akiwa na miaka 18. Maana miaka 18 miaka ya kuhesabia, miaka ya ufahamu. Brother, haina tofauti kwenye ufalme wa Mungu. Mtoto akishaanza kujitambua, hapo ndipo unaanza kuhesabiwa haki kwenye ufalme wa Mungu. Sisi wanasheria tunasema mtu akishafika na miaka mingapi? 18 anahesabiwa. Tuwapigia makofi wanasheria. Kwenye Kingdom of God hivyo hivyo. Ndio maana leo Glory pale alipo hahesabiwi hukumu. Anayehukumu mtu mmoja ya baba yake, kwa sababu yeye ni mbegu yangu mimi, ikakaa kwa mke wangu, mke naye akazaa akakua. Kwa kinachofanyika mimi sasa baba, wajibu wangu mimi ni kuhakikisha kwamba kutupa kila aina ya makosa nyuma yangu mimi. Kwa lazima nakaa na binti yangu namwambia hii ni tabia mbaya, hii hapa haifai, hii hapa haifai. Anakwenda miaka 7, miaka 8, miaka 9, miaka 10, miaka 11, 18 akifika ana uwezo kabisa wa kuamua kufanya jambo lolote. Baba, usihusike tena. Wajibu wako ni kusema tu tayari nilikuonya mwanangu, umeingia mahali hapa. Sasa nafsi nikasema haina utani. Umeandika vizuri? Nafsi ya mtu haina ukubwa, haina mdogo wala zamani. Leo nawagusagusa sana, mwelewe kitu. Hivi nikuulize mama Avi, hivi kwa nini Avi hali mayai? Mimi nitakupa majibu baadaye, sio leo, lakini usiniulize maswali haya, sawa? Lakini jawabu lipo kwako wewe. Na uponyaji wa Avi kula mayai sasa kwanza bora wewe ndio una kodi ya kufungua. Kwa sababu nafsi haina nini jeni? Haina uzee wala utoto. Yaani mtoto ukimwambia unaweza, unaiambia nafsi yake unaweza. Kwa anatembea, anaweza tembea hata juu umeme. Unaweza, kanyaga njoo. Kanyaga njoo. Ndio hapo baba walivyotupita wenzetu wazungu. Ukienda kule wenzetu wazungu hawasemi wewe usiwe na boyfriend.
Usione wasemi hivi. Wao wanadili na kushughulika madhara ya mahusiano au sex. Kwa hiyo mtoto anaanza kuchakata, kumbe mimi nikianza kuwa na sex, nikafanya sex nikiwa bado shule ya msingi, maanake sitamaliza chuo. Kwa hiyo wanabaki kuwa na boyfriend na girlfriend. Anambeba kabisa nyumbani. Brother, mama, baba, this is my girlfriend. And they don't do anything, I'm telling you. Kwa sababu kitu ambacho wanacho avoid wao ni kile ambacho wamefundishwa kimejengwa kwenye nafsi zao. Pigie Mungu makofi. Si kumfungia mtoto ndani, kwa sababu nafsi ndio eneo lenye kiwanda na lenye ubora. Ananielewa tunasema mimi na nguvu. Nani yuko tayari kuelimisha watoto wake? Kwa hiyo ukimwona mtoto yoyote, hata mimi leo hiyo, leo unaona nafundisha, unaona nampenda Yesu. Mimi nilianza kufundishwa na mama yangu nikiwa darasa la 3. Namba 1 nikaambiwa usicheze mchezo wa baba na mama. Unajua mchezo wa mama hizo. Yaani wewe ndio unakuwa mwanamume, wewe unakuwa nani? Mama aliponiambia siku hiyo, na akaniambia, nakumbuka ngoja pale madhabahu alafu niseme. Akaniambia siku utakapocheza mchezo wa baba na mama, nasemaga mimi wazi, anasema hiyo njururu itakatika. Kwa hiyo mimi nilikuwa mhanga wa kutokuwa na mahusiano na wanawake. Sio mnipigie na makofi. Mpaka namaliza form 4. Yaani form 4 pap ile. Yaani nimechekwa sana mpaka nikaambiwa majina. Mnajua tukiwa shuleni. Kwa mimi ni mzima tu, lakini nakaa nafikiria. Mama aliniambia siku nikifanya hiki hapa, njururu yangu nafanya nini? Kwa hiyo ndipo nikajifunza hiyo somo kumbe hamna utani kwenye nini? Kwenye nafsi. Nafsi ukiambia chochote kile kinakuwepo. Kwa hiyo nafsi ukiambia jaribu kwanza hii hapa, jaribu mchezo huu, jaribu hiki, yenyewe inaona ni raha. Na ikisha kamata huu mchezo, kutoa ni mpaka mwenyewe mwenye nafsi aanze kusema, aone madhara ya nafsi, aamini matokeo ya haya kwamba analala nje, kwamba anaaibika, kwamba anafanya nini. Tunaanza kuongea naye. Unapoanza kujisikia kwamba hii ni mbaya, kwa unaanza kuacha taratibu. Jipigia makofi. Hatuachagi ghafla hivyo, hatuache hivyo ghafla, hatuache ghafla. Sasa inakuwaje baba unafundisha ndio, hey, hatuache ghafla. Kuna watu ambao wamekuwa very addicted na ulevi, kuna watu ambao wamekuwa very addicted na uzinzi, hawaachagi hivyo. Kuna mtu alifika niambia alipofika miaka 50 ndo aliacha uzinzi. Ameoa lakini anatembea na wanawake wengine kabisa. Nikamuuliza kwa nini fika miaka 50 ukaacha? Akaniambia nikajiona mimi ni mtu mkubwa. Nikamwambia sio ujiona mtu mkubwa, nafsi yako sasa inafika mahali sasa umri huu ulionao jamani. Kwa hiyo nafsi inaongea. Nisaidie kusema amina nguvu. Nisaidie kusema amina ya nguvu. Sasa iko hivi. Hapa nimegusa, nimetoa introduction tu. Hawa walidumu wakaabudu nini? Ndama wa dhahabu kwa muda mrefu. Maanake nafsi zao kaziunganisha na hiyo ndama. Hawakumwona Mungu tena kama yule aliwatoa kutoka Misri ni wa thamani. Wakaona ndama aliyotengeneza Haruni ni wa thamani zaidi. Kwenye hili iko hivi. Kwenye nafsi kuna kitu ambacho unakiona ukipata ndio una utulivu ndani. Kuna watu wameathirika na kuwa uongo. Unajua kupata habari kutoka mbalimbali. Wanaitwa umbea, sio? Yaani bila kupata umbea yeye hana amani, atatoka, atafata. Anatoka nyumbani anakuambia nimeenda kwa rafiki yangu, swaiba wangu. Unajua nini? Kwa sababu nafsi inataka taarifa za umbea. Sio uchawi. Nimeeleza bado mchawi anataka kucheza na hiyo kitu nafsi, si ndivyo? Lakini maisha au mazingira, kama unaandika, mazingira pia yanaweza kubadilisha uhalisia wa nini? Wa ulimwengu wa nafsi yako. Mazingira yanasababisha nafsi iwe na ugonjwa, nafsi uwe mbishi, nafsi uwe unavuta sigara, nafsi, mazingira, narudia mazingira, mazingira, kazi zetu. Umewahi kuona wakati tukiwa advance kule tulijifunza kitu kinaitwa zile pidgin na nini zile, wale zile lugha ambazo nini pidgins, zile lugha ambazo tunasema nini registers, zile register. Mtu akiwa Mvuvi ana language za nini? Aha, kwa muda vizuri rafiki yangu. Akiwa mchimba madini, ukikutana naye mtu yani anaongea matusi, lakini anaona ni kawaida. Hii sasa ni utendaji wa nini? Wa soul, wa nafsi. Brother, are we together? Tunakwenda? Kwa hiyo hakuna anayeweza kuikomboa nafsi yako kwako, bali ni wewe mwenyewe kupitia mtu unayemwamini. Na nikasema nafsi ya mtu inamjua mtu yule tu iliyomsaidia. Moja. Nafsi ya mtu inamjua mtu yule tu iliyomwangusha. Shemeji mmeandika? Sitaki kuuliza, sitaki niulize sio nani. Asiuliza swali, hii swali sitaliuliza. Unajua ngoja nisimame hapa. Mimi ni baba, nishaoa. Lakini ngoja niseme kitu kimoja. Sitaki kuwatolea mfano. Unajua binti wa kwanza nilianguka naye mimi dhambini, unafikiri atatoka kichwani? Yaani girlfriend wangu atatoka kichwani? Afadhali wangu subutu. Sema kweli mwanangu. Boyfriend wako wa kwanza kabisa ukiona ametoka kichwani? Mimi nafundisha hii ndo surgery, nipigeni makofi sasa. Sasa kama hatoki manake ili uponyaji wako uweze kukaa sawa ni kujijengea security, ulinzi. Ulinzi unajengwa na wewe. Kwa hiyo nafsi ya mtu, nafsi yako unaweza kuiwekea mipaka na yenyewe ikaelewa. Wangapi wameshaelewa sasa hapo? Kwa hiyo maana yake nini sasa? Iko hivi, mtu yoyote ambaye anaendelea kuwa mzinzi au mlevi, huyo hajafikia ulimwengu wa nafsi yake. Atakapoifikia nafsi yake, nafsi anaiwekea mipaka. Twende pale mwanangu Ayubu 38:11. Hasa Ayubu hapa imefika mahali yeye anasema sasa, Ayubu 38:11 anasema pale mawimbi yanyetapo. Pastor Davis, unanielewa sasa? Utafundisha baadaye kwenye kanisa lako utakapolichunga, lakini kanisa la Yesu. Anasema hivi, nikasema, wote tuseme nikasema. Jamaa msiliangushe wanafunzi. Sema nikasema.
Nikasema.
Nimwambia brother Kaganga, nikamwambia hivi 2023, nikamwambia bro, nilienda pale nataka niseme kwa sababu ya ujenzi. Nikakuta nakaa kwenye nyumba nzuri sana, jipigeni makofi. Nikamuuliza unalipa shilingi ngapi kodi? Ukaniambia 300,000 ngapi? Lakini kwa mwaka shilingi ngapi? Sasa ngoja nikwambie, mimi nikamwambia brother, mimi ni mfuasi wako tu kazini, lakini mimi nitatoa ushahidi mkubwa sana juu yako. Nikamuuliza unajua ratiba ya wewe kuondoka duniani? Nilikuwa namuendesha hivi, akashtuka, hebu mtumishi anasema kitu gani bwana, kama vituko ndani. Nikamsikiliza, Avi namuona mdogo sana. Hivi kwa mfano leo kalala ukaanguka pale chini. Hivyo Avi tunamwambiaje? Nikampa hasira. Kumbe wakati namueleza lile neno akaniambia hivi, ni kama akanaendelea kutafakari. The other day akapata kwa mke wake the same. Unajua nini kichopanda? Number one, nilipanda kwanza ndani. Nikamwambia brother, mimi leo nikifa utakuja pale nyumbani kwangu. Number one, unaona ni jumba likubwa hata kama halijaisha. Lakini utakuta watoto. Afu watoto hawatalia sana. Watakuja na angalia sasa, mzee hata kama ameondoka ametuachia jumba, kuna nyumba, unaona maisha yanaenda, ana viwanja, maisha. Nikamwambia bro, mimi nitakupeleka Iringa. Ukiwa hapo ukitoka hapa sasa tunamwangalia mama Avi inakuwaje? Ni kama kumtia wivu na bado kijana mama Avi inakuwaje? Brother, fikiri kitu kuniambia tu. Unajua ulinichukia kwa namna moja kile bado ukanipenda. Baada ya kufanya nini? Baada ya wiki nikashangaa mnakuja mnauliza kiwanja. Nikasema Yesu asante. Kwa sababu gani? Mtu asipoamshwa Faris, nisipokuambia madhara ya pombe utaendelea kunywa pombe na nafsi itaendelea kukusumbua, kwa sababu nafsi inamilikiwa na nani? Sio wewe tena, inamilikiwa na yule anayeprovide ulevi au alcohol.
Makofi kama mnapenda. Sasa anasema nikasema. Nikasema. Alisema na si wewe. Usiposema kitatokea. Pastor Jackson, usiposema. Aha, safi sana. Shepherd, usiposema. Nikasema. Brother Kanga anasema nikasema, nimeamua. Nimeamua. Akiwa mbali akasema, brother, nimeamua. Nimeamua, nataka nikije nihamie kwangu, nimeamua. Nimeamua, nimeenda pale nimekuta nyumba nzuri, moyo wangu ulifurahia sana. Lakini ukasema ndani. Kwa hiyo uliposema, wewe unafikiri unatoka kwenye kinywa, lakini nafsi nikisema umekomaa. Kuna wakati unataka unywe maziwa, lakini hamkunywa maziwa ili mkahakikisha sementi inapatikana. Mnaamini kwamba kwa Mungu hakuna jambo linashindikana? Wangapi wanaamini? Wangapi wanaamini? Wangapi wanaamini? Hasa ili kwamba uwe wewe unaotaka, shibisha nafsi yako. Hasa nafsi inaweza kuibwa. Hii ni kitu kingine baadaye nitakwambia. Kwamba unapambana, unaweza uwe ufikie level. Kumbe nafsi imewekwa kwenye cage. Hii ni somo jingine. Yaani wachawi wanaweza kuchukua nafsi. Nafsi ya mtu inachukuliwaje? Nimewafundisha nyinyi wanafunzi wa mwanzo sana. Nafsi ya mtu inawezekana ikachukuliwa kwa njia nyingi sana. Kwa njia ya chakula, andikeni nafsi ya mtu. Mavazi, waliambia mfano kiganga, hata ukiwa na suti 100 usigawe kwa vile unavyotaka, umeelewa? Gawa kwa mtu anayekutamkia mema, anayekupenda. Yaani hata kama babako mdogo. Sasa kama mnanichukia sasa mnichukie tu. Bora ukapelekwa yatima watasema asante. Kwa sababu nafsi ya mtu, vazi lako ulilovaa tayari limebeba sura na taswira ya kwako. Ndio picha nafsi. Kwa hiyo nafsi inaweza ikabeba ikawakilishwa na vazi, nywele, kucha, mate. Wangapi wanatemaga mate ovyo ovyo mzee? Mate. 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 Milango mingi ambayo nafsi inachukuliwa. Hivi nimesema tu vile viwasilishi. Lakini inapofika kwenye habari ya chakula kinaingia ndani. Yesu akasema sasa, anasema kinachomwingia mtu sicho najisi, bali kimtokacho mtu ndicho kilicho nini. Unaweza kuona hasa inategemea ulichoingiza ni kipi, kwa sababu sio kila pombe ni haramu. Sina tunaelewa vizuri? Kuna pombe unakunywa kama protini, lakini madhara yake hutoa haramu. Ndio maana Mungu akakataa sasa watu wasinywe, kwa sababu kinachotoka baada ya kunywa ni haramu. Anasema basi mtu asilewe. Kwa nini? Kwa mvinyo. Mtu asilewe kwa nini? Kwa mvinyo. Narudi hapa, nikasema utafika mpaka hapa, lakini hutapita. Ningetamani Farisi unisaidie kusema. Nikasema. Saidia basi. Nini ambacho kitaki kitokee? Wewe ndio useme, sio mimi. Nikasema na nasema. Kuna wakati pandisha hasira. Ukiona tabia pandisha nini hasira. Kwenye school of thought. Tulikuwa tunanunulia watu pombe hivi. Wanafundisha hivyo. Alafu pandisha hasira, pasua. Mwaga. Nikasema. Nimesema hakuna pombe itakayoingia hapa. Nikasema mimi nilifanya mazoezi jeni namna ya kuweza kijana kumwacha girlfriend wake. Jamani, rafiki yangu kabisa, ni afisa kabisa, yuko somewhere. Leo mchungaji alikuwa kila baada ya wiki anakuja kutubu tena kwangu. Nikamwambia sasa bwana, tapia na ngumi sasa. Anasema huyu simtaki. Aliwahi kulia pale Magomeni. Anaachana yule mchumba, amelia kweli kweli. Akaattempt kunywa sumu. Kwa nini nimeachwa na huyu binti? Nikamwambia hapana, hebu acha. Alipoachana naye, unajua nini kilitokea?
Akaanza sasa mashindano. Unajua, unaona nafsi ilivyo, kwa kuwa ameniacha mimi ni bora zaidi, akatafuta binti mwingine. Kwa hiyo akawa anamshindanisha sasa na nani? Na huyu. Matokeo yake sasa akawa ni mzinzi wa kutisha. Kila kukutana na mimi sasa ananiambia mtumishi, naomba niombee pia magoti. Namgoza toba inakaa. Nikikaa naye ndani ya wiki nzima wala nikiachana kaenda kazini. Wiki inayofuata anakuja unasikia amekaa tu kimya hivi. Kuna nini? Mimi nimekaa nimeingia pale ofisini na Tasuta amekuja tena.
Washika kamera vizuri, acha kushika mishamba.
Ukafanyaje?
Acha kushika mishamba kamera hiyo.
Nafsi inamjua mtu aliyemsaidia.
Basi. Mzuri kamera.
Umeandika? Nafsi inamjua mtu aliyemwangusha. Nafsi inamjua mtu aliyewahi kukupa siku moja pombe au msokoto wa tumbaku au chochote kile ambacho kinakutesa kwenye dunia. Nafsi. Kwa hiyo usihitaji kitu kingine. Bahati nzuri kwenye subject yangu na tunasemaga wazi, shangilia Bwana Yesu. Okay, andika hapa, daktari wa kwanza kwenye maisha yako si huyu pembeni unayemwona pembeni yako. Daktari wa kwanza kwenye maisha yako ni wewe mwenyewe. Amen. Huyu alipotamka Ayubu haya maneno yakatokea kweli. Na kila neno unalitamka inakuwa nini? Kweli. Neno linavaa mwili. Yohana 1:14 Biblia inasema neno alivaa mwili. Kwa hiyo ukombozi halisi, ili usiabudu kinyago au ndama wa dhahabu ndani yako. Hasa nimetaja juu juu tu, lakini ndama wa dhahabu hukaa ndani ya moyo au kwenye nafsi. Hiyo hiyo nasema. Kwa sababu Biblia inasema Yeremia 9:10 ngapi? 17, si ndivyo? Inasemaje mwanangu? 9:17, 17:9. Moyo 17:9 inasema hivi. Twende hapo, my daughter, very good. Moyo huwa nini? Kwa hiyo nafsi pia huwa ni danganyifu. Nafsi inashawishika. Ndio unasikia mtu alinishawishi. Unakumbuka? Nilishawishika tu. Yaani it was not me. Tunakubaliana vizuri hapa? Nani anaipenda nafsi yake? Nani anaipenda nafsi yake? Sasa Yesu anasema atakayechukia moyo wake ataokoa. Unakumbuka? Tuende kidogo nitaelezea hapo. Mwenye kuichukia nafsi yake atafanya nini? Mwenye kuipenda nafsi yake atafanya nini? Ataiangamiza. Sasa ngoja niseme kitu kimoja, Farasi. Farasi utanisamehe na kusogelea mara kwa mara kwa sababu ni mwanafunzi wangu. Kuipenda nafsi maana yake ni kutekeleza kile kinachotaka. Kuiangamiza nafsi yako ni kuiambia hiki hapa hutakipata. The opposite unaiokoa. Narudia, the opposite unafanya nini? Maana yake ukiipenda moyo, ukiupenda nafsi yako, ukaupenda moyo wako unauangamiza. Ukichukia nafsi yako unaiokoa. Shemeji, umeelewa hapo? Au nirudie? Nimesemaje shemeji? Kwa maneno mengine, budget mnaweza mkajenga nyumba ya pili na ya tatu ndani ya miaka mingapi? Inategemea kwa mwezi mlikuwa mkitumia milioni 1. Sasa tunasema nafsi zetu, mioyo yetu tunainyima hiyo furaha ya milioni 1. Kwa hiyo kwa mwezi at least tunaipa 600,000. Hamtajenga? Kila unayemuona anakuambia ponda raha nini nini, Mungu alitangulia kwanza kuinyima nafsi yake. Au anamjua Mungu asimjue Mungu. Kanuni ya mafanikio na utajiri wowote ni kujikana. Shangilia Bwana Yesu. Najenga foundation nzuri eh? Natengeneza msingi mzuri eh? Simu nipigie makofi kama hivyo. Kwa hiyo anasema moyo huwa nini? Mdanganyifu kuliko vitu vyote. Una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kujua? Nikasema narudi papa jibu langu. Kumbe daktari wa moyo wako ni nani? Yourself. Jipigie makofi.
Daktari wa nafsi yako ni nani? Sasa kwa nini unamhitaji? Leo hii ngoja niwaambie, siwasemi wachungaji na manabii wengine. Kwa sababu mimi Mungu alivyoniita nimtumikie, namba moja alinipa kazi ili kwamba nisiwe bega, nisiwe ombaomba, nisiwachaji watu hela kwa kipawa na huduma niliyopewa. Tunaelewa vizuri hapo? Kuna watu leo wapo. Hivi unamwambia mtu alete 10,000 sijui au 100,000 kwa ajili ya maombezi. Wewe unafikiri huyu mtu anaponya nafsi ya mtu kweli huyu? Niambieni, ataponya nafsi ya mtu kweli huyu?
Haponyi.
Very good. Kuna daktari mmoja hapa saizi naona anasafiri kwenda Rwanda, Burundi. Yule daktari, nimesema nafsi na uwezo na nguvu za giza, nafsi na uwezo kwa kutokujitambua wewe binafsi. Tunakubaliana vizuri hapo? Na nikasema nafsi inaweza kulingana na mazingira, umeandika mazingira, lakini pia watu, ile association.
Yes.
Nitumie neno association. Association ni mjumuiko wa watu unakutana nao.
Mahusiano
Hawa wanaweza wakakubadilisha nafsi yako, wanaubadilisha moyo wako. Na ukibadilisha moyo wako, kinachokwenda kuathirika haraka sana ni ufahamu, ubongo. Maanake ubongo unalazimishwa dada Epo kufanya kile ambacho nafsi nataka. Umeshawahi kuambia na daktari usile kitimoto, lakini ukipita kwenye kitimoto harufu yako inaisikiaje? Inakwenda wapi ile harufu? Kwenye brain, sema kwenye brain.
kwenye brain.
Ikipita kwenye brain, ubongo jeni inakumbusha nini sasa? Moyo. Na moyo ukishakumbuka, mdomo unaanza kutoa mate. Awe kidogo tu, lakini kidogo tu, kwa niona. Baada ya mwezi mmoja tena unashangaa moyo unafanya nini? Unakuta daktari anakuambia hivi basi, moyo unasema niligonga, lakini mambo wangapi wamenielewa vizuri? Nafundisha vizuri? Pokea kwa jina la Yesu.
Amina.
Mungu akutoe mahali pabaya.
Amen.
Mungu anaweza.
Amina.
Mungu anaweza. Sasa nimwambia yule daktari, ilikuwa hivi, nikiwa Arusha kanipigia simu. Familia yake ni mke wake ni, na alinipata kwa njia ya simu. Yaani wife alipoteza pochi yake. Na alipoteza pochi yake akakuta kitambulisho. Wife akanalia sana. Sasa nikapigiwa simu mimi. Akaenda kwenye mtandao alivyoangalia kukuta picha yangu akiwa kukuta na wife kwa pale. Wakati nipigia simu, wametoka nabii mmoja hivi. Amewaogesha mafuta kuanzia kichwani mpaka miguuni. Walipofika nyumbani, yule dada mapepo akaendelea tena kwa kiwango kikubwa sana. Ye mwenyewe kaka akikaa kwenye gari, gari pia amenunua daktari. Akikaa kwenye gari hivi, akiwasha gari, yani ile gari akiwasha tu dan, di, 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 di. Hii anaishiwa na nguvu, hawezi tena kuendesha gari. Akienda kwenye ATM kadi, akiweka hivi kadi, tin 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 tin, namba siri na nini, fedha zinaanza kutoka cha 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 cha, na nguvu tin. Lakini bingwa wa ulevi kila Alhamisi wanakunywa mno. Nikafanya nao prayer online nikiwa Arusha. Nilivyorudi wakanitafuta. Mimi nikafunga safari nikaenda kwao. Unajua nilichofanya? Nilitumia dakika 15 kufundisha somo hili la leo. Daktari amekaa pale na mke wake. Nikaeleza habari nafsi haina utani, nafsi namjua mtu aliyemsaidia, nafsi. Daktari akaanza ku recall watu waliokuwa nao, watu walioanza nao, mpaka aliosoma nao. Akaniambia, baba, nimekuelewa, nifanye nini? Nikamwambia, hebu dakika 5 tuanze kukiri. Tuanze kukiri. Maana kukiri tunasema tunasafisha nafsi. Nikamwambia, hebu sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, natangaza leo mimi nimekupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia sasa ninatoka kwenye vinywa vya watu, natoka kwenye maneno ya watu, kwa sababu wewe ni nafsi, wewe sio mwili, wewe ni nani? Natoka kwenye hiki. Nikaomba naye dakika 5 zikaisha, dakika 10 zikaisha. Kadri nilivyozidi kuomba naye nikaanza kusikia naanza kuvomit.
Kwa sababu kilichojaa kwenye nafsi ni pombe na mambo mabaya. Akaanza kuvomit. Alipomaliza kuvomit, kile kile anakwenda bafuni, vomit anarudi. Vomit anarudi. Na nilimpenda sana, na mpaka leo nampenda sana kijana wangu. Akaendelea, akaendelea, akaendelea. Nilipomaliza pale nikafanya meza ya Bwana, nikachukua biskuti nikafanya meza ya Bwana, nikaiombea, nikachukua divine, I mean black currant, nikaiombea, wakanywa tayari. Nikamwambia kawasha gari. Akawasha gari kanisindikiza. Nikamwambia nifuate, akarudi. Bila shaka nyinyi mnamfahamu baadhi yenu. From there hajawahi kuanguka tena. Hajawahi. Badala yake ametoka pale Benjamin akapelekwa wizarani kuwa kama nani? Mkaguzi. Baada ya nafsi kuwa bora. Shangilia Bwana Yesu.
Amina.
Jana nikasema hata maisha yetu kwenye ajira tuliajiriwa, watu hawakuangalia elimu yako uliyokuwa nayo. Watu wanaangalia kiwango cha hekima na ubora wa maarifa au ufahamu ulionao.
Amina.
Si ndio brother? Huko kuna watu wana PhD, lakini kuna kazi inatendwa na watu wenye bachelor tu. Hao ndio wanaaminiwa, sio mchezo. Wana PhD wanakupa tu uongozi wa mambo kao kulinda linda ofisi. Lakini wale watenda kazi brother kwenye field wanapelekwa kwenye bachelor moja, masters tu wanapelekwa pale kwa sababu huyu amequalify, ni ubora. Hallelujah.
Amina.
Kuwa tajiri ni rahisi sana. Kuwa tajiri, na nataka uwe tajiri. Sisema upokee utajiri, nataka uwe tajiri.
Amina.
Kuwa tajiri ni rahisi sana. Nilimwambia brother yangu, mimi nyumba ya kwanza nilijenga hata sina cheo. Si nilikwambia? Nikajenga nyumba vyumba 6. Sina kabisa. Kina jeno nafahamu hao. Leo hii ndio ile nyumba inasomesha watoto wangu. Sawa? Wapangaji wamejaa ile nyumba. Unaweza kuona ni kwa sababu gani? Mimi baba yangu aliniambia usifanye vitu kwa udogo. Siku zote fanya vitu kwa ukubwa. Jua vitu kwa ukubwa. Kataa vitu vibaya kwa ukubwa.
Amina.
Usikataa kwa ubaya, kwa udogo. Kataa kwa ukubwa.
Ukubwa.
Nikaambia huwezi kumkataa mpenzi wako uliyekaa naye miaka 3 4. Aliwahi kukupa biskuti, akaniambia babangu. Nikasimulia mzee akaniambia siku moja toka nenda mwite mpenzi wako. Yule si utaki, anakupotezea muda. Mwambie kuanzia leo sikutaki. Moja. Na kama kile mwambie angalia pua yako ni nene, sikutaki. Yaani anza kusema nafsi ianze kumuona mtu yule nini hafai. Wangapi wanaelewa vizuri hapo? Kwa sababu usipomwambia hivi, ukikaa kidogo hivi, ukawaza kidogo, unarudi tena kwake. Kwa hiyo mwambie miguu yako imepinda, mwambie sio nini, ili nafsi yako iamini hivyo. Wangapi wanaamini nafsi ina utani? Usipofanya hivi, Apple nani, Dorcas. Mimi nakwambia unaweza ukawa na watoto 6 ndani ya ndoa. Siku utakapokuwa umepanda ndege, ukakutana na ex wako wa miaka 25 iliyopita, kwa sababu hukumwambia kwamba umenikera, hukumwambia umeniumiza, nafsi inamuona yeye ni mrembo tu, hata kama na meno 6 ameng'oka mbele, bado utampa kisi. Pastor Jackson, umenielewa? Tuache ulokole. Mimi nafundisha uponyaji hapa, tafadhali. Msinipige mawe. Mimi nafundisha nini? Eti nimekata mawasiliano. We. Je, umekata nini? Hey. Kata mawasiliano. Leo baba watu wapigane ngumi, wagarigare hapa, na usikue mwaminifu kwenda kupatanisha ndoa za watu. Wapatanishe usipigane, lakini usiwaambie waachane. Achana, achana kwa sababu, achana. Kwa sababu wanaweza wakaachana ndani ya miezi 6, kuna kitu tu kitawarejesha hao watu. Ni ulimwengu wa nafsi. Unafikiri mapepo au majini? Nafsi. Kuna jambo tu. Utakumbuka kwenye siku ya harusi. Utakumbuka hivi. Utasikia unajua umenikera sana. Unajua uliniuzi sana. Sikia, haya ni kawaida sana haya. Haya kawaida sana. Tayari. Arudi tena. Wangapi wanapenda nifundishe tena? Bwana Yesu asifiwe. Ninaamuru katika jina la Yesu, kila nguvu za giza ambazo zimefunika ulimwengu wa nafsi yako ziachie sasa. Piga makofi. Kila aina ya mizimu ikuachie. Destroy the golden calf within your soul? Unaiangamizaje hiyo sanamu ya nini? Ya dhahabu? Ni kuifikia na kuona mabaya yake, mapungufu yake, unaiangamiza kwenye ile eneo. Kwa hiyo nini nimesema? Ukombozi wa nafsi ni matokeo dhahiri, sio ya historia. Ni lazima uchukue hatua maalum. Ndio maana hamna nabii anaweza kukuombea wewe hapa ukapona bila wewe kuchukua hatua dhahiri. Hamna mganga atakutibu wewe ukapona, ni uongo. Ataachia jini, yani kati ya jini na korofi ataleta jini korofi zaidi. Ndio kanuni ilivyo. Unasikia mtu amepona, kumbe ana jini korofi yule, amewekewa jini korofi zaidi, alafu mtu ametulia. Kafanya nini? Lakini bado ana majini. Hata kwa Yesu ni kutoa, kwa Yesu ni kuharibu, alafu baki kwenye uasili wa Mungu. Mshangilie Bwana Yesu. Kwani ni matokeo dhahiri kuwa Mkristo, kuwa mtu aliyeokoka, kuwa mtu aliyefanikiwa, kuwa mtu mwenye ndoa moja bora, mke mmoja na mume mmoja, ni dhahiri, ni kuamua. Nimeamua. Nimeamua. Nampenda sana mke wangu hapa. Wakati wote anamtajiga mama Avi, mama Avi unapendwa wewe. Muda wote na nakumbuka mke wangu. That's na mimi nikikaa namkumbuka my wife. Nakumbuka. Kwa sababu gani? Nafsi usipoijaza hiyo kitu utakumbuka mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Kwa hiyo number one, ili uweze kudestroy kitu unahitaji discovery. The spirit of discovery.
Ugunduzi, roho ya ugunduzi.
Anza kujigundua eneo gani ilikuwa ni chanzo wewe kuingia kwenye haya magonjwa, kwenye udhaifu, kwenye kushindwa. Liandike kwenye daftari lako. Mimi sitakusoma. Kuna eneo likufikia, likufanya hapo. Mbili, watu wa aina gani uliofuatana nao? Watu wa aina gani uliofuatana nao wakakupoteza? Andika watu. Je, uliza wako hai? Unapoandika ndio nafsi yako inajua wako hai au wako hai. Inapojua hawako hai, maana wewe una nafasi ya kutimiza kusudi la Mungu. Somebody say amen.
Amen.
Biblia inasemaje? Iko njia ionekanayo machoni kwa mtu. Haya, tanitajia andiko hilo. Iko njia ionekanayo machoni kwa mtu kuwa ni njema, lakini
Ni njia za mauti.
unaona ndivyo zinavyokuwa. Kwa hiyo ugunduzi kwanza ni kila kitu. Tuende pale Warumi sura 10 mstari ule wa pili, lakini Mathayo sura 13. Natamani hapa tusome Mathayo sura 13, sorry, 13 mstari wa 44 na 46. Ugunduzi, my brother, ili tuweze kwenda mbali ni ugunduzi. Hatuhitaji kuwa na marafiki wengi, tunahitaji kuwa na marafiki wa hatima zetu, marafiki wa nafsi zetu, marafiki wa mioyo yetu. Ngoja nikwambie bro, tangu tumekaa na mimi, wewe umekuona mimi na marafiki ovyo ovyo? Sema tu, yani kuna mimi naongea na kila mmoja, lakini ila I don't have permanent friend. Wanangu eti hao ndo wanaonaga mara nyingi. Mimi mtu akisema eti Lwambano ni rafiki yangu kweli, huyo amejidanganya. Mimi rafiki yangu namba 1 ni mke wangu. Yaani mimi siwezi kulia kwa mwanamume mwenzangu hivi nikalia tena amenikwaza mtu. Mke wangu najua yeye ndo tiba yangu. Na Mungu aendelee kunilinda tu na mlinda.
Amina.
Nimemfanya kwa sababu gani? Najua Wangoni kule asili yao ni kuoa wanawake wengi. Nafsi zao zimekamatwa hapo. Ukienda Wangoni wote, sehemu zote Mngoni alipopita pote kaweka hizo spirit za wanawake wengi. Pita pale Mahenge, kapita zake, kaondoka zake Mngoni huyo. Kaenda pale Nyasa kidogo, kapanda. Kaenda Katavi pale nani Rukwa, amekaa kidogo, kashuka teremka. Kaenda Ziwa Tanganyika, fika pale kwa Waha pale. Ba amekaa pale Mngoni, kaondoka kaenda Shinyanga. Kule kuna Wangoni. Sasa sehemu zote Mngoni kama mpita, so zao ni wanajeshi wazuri, ni wapiganaji wazuri, ni vijana wapambanaji, lakini ulimwengu wa nafsi zao umeathiriwa na mapenzi.
Bora umpe fedha ataifikisha, lakini si umwambie shemeji msindikize, kwa sababu mngoni atongozi, mngoni akicheka tu, yani katu hivi, yaani ni sawa na mbwa anavyomkimbilia nyoka mwenyewe. Sasa hii hapa, hii nitawafundisha baadaye. Sasa ni vizuri kusema deliver your mind from occultic, ambayo ni uchawi. Pia kuna asili ya uchawi, maisha uliyoishi kule, si ndivyo? Kwenye ile mitaa. Sasa hizi kazi zote za kuathiri nafsi na mioyo, Pastor Jackson, zinasimamiwa na wachawi. Kuna roho inaitwa roho ya kike ambayo unakaa angani, inaitwa malkia wa anga. Kazi ya malkia wa anga, hii nitawafundisheni pia, yenyewe ni kumwaga uchafu, ni kuhakikisha inanajisi ndoa, inanajisi vijana, inanajisi mabinti, ndio inaitoa ulimwengu wa ulevi, wa zinaa na kadhalika. Ni roho ambayo inasimamiwa kabisa na mwanamke wa kichawi. Mahali popote ambapo una wachawi mwanamke yupo, hata kwenye ukoo mwanamke yupo, basi hakikisha utaona hiyo roho ya uzinzi na ulevi inasambaa sana, kwa sababu wao ndio wanasimamia. Mchawi hawezi kwenda kuroga, lazima wajamiane kwanza. Hii mimi nafundisha tips ngumu mno. Deliverance, mshangilieni Bwana Yesu.
Amina.
Na wanajua ninachokisema hapa, najua. Kwa hiyo ukiona eneo lenye ulevi mwingi ni eneo lenye uzinzi mwingi, unaelewa? Ukiona eneo lenye uzinzi mwingi, eneo la uongo na uvibaka ni wingi. Inaumiza sana. Nani yuko tayari kutoka? Tumesema ugunduzi, eh? Nani amejigundua? Nakwenda kumaliza kipindi. Nani amejigundua sasa? Nani amejigundua? Nimesema andika siri vitu vyako, mimi sitaki kuviona. Alafu Yesu anakwenda kuvifanyia kazi. Amen. Kwa hiyo nikasema nafsi inawasilishwa kwa mazingira mengi. Mliacha pale picha ya mtu pia ni nafsi. Mtu anaweza kuchukua mdoli. Mdoli, unaona mdoli? Alafu anaandika jina la kwako. Alafu anaingiza kwenye chumba au kwenye chupa, anaifungia. Anasema nimemfungia Justin hapa. Neno linazaa linavaa mwili. Pale tulisema nikasema nimekufungia ewe Justin kwenye chupa, hutoki. Nimefungia. Mkaanza kuogopa usiku tena. Mume wa mtu anaporwa nyuma ya soul, nafsi. Mke wa mtu anaporwa si kwa nguvu eti, nafsi. Mtu anakuja na kushika mkono tu hivi. Shika mkono. Umeona baada ya siku unaendeleaje? Maisha yanaendaje? Familia yako? Mungu akubariki sana. Sasa anatoka hivi, hashika na mtu mwingine tena. Anakwenda ananawa maji. Anaweka kwenye chupa. Anasema jina ni zaidi la huyu. Anaita zaidi mara ngapi? Alafu anakumeza. Anasema kama nilivyomeza maji, nimemeza huyu binti. Alafu anakaa siku tatu amefunga. Anakupigia simu. Tayari. Kwa hiyo ugunduzi, twende tusome kwa sita. Brother, unasema jamaa na kwa naye pale ofisini ndio mimi sio mwingine. CV bro, tafadhali naomba usiniogope. Hivi najua nilikuwa mchawi si nilikuwaje? Nikamwambia katibu nilikuwa mchawi, mimi kuna roga roga tu hata miti na roga. Leo Yesu amenitia nguvu sana. Hebu tusome wote hapa sasa. Tena ufalme wa mbinguni umefanana na nini?
Na hazina iliyositirika katika shamba, ambayo mtu alipoiona.
Iliyofanyaje? Kumbuka neno ambaye mtu alipoiona. Ufalme wa mbinguni umefanana nini na hazina? Semeni hazina iliyositirika, maana imefichwa sehemu, ambayo mtu alipoiona akafanyeje?
Hazina. Amina. Amina. Aliificha.
Mtu ambaye hana thamani hupigwi vita. Andika hiyo. Ukiona unapita kwenye majanga mazito, Wewe una nyota au nafsi ya thamani. Ndio maana utapita kwenye ulevi, kwenye uzinzi, kwenye kila namna. Ndio maana nasema ili uweze kupona, kubali kwanza kuwa na ugunduzi, kwa sababu wewe ni wa thamani. Wewe ni mali, wewe ni mgodi, wewe ni zaidi ya madini ya rubi.
Amina. Amina.
Ndio maana unapitishwa kwenye uzinzi, ndio maana unapitishwa kwenye ulevi. Right, kama anasema mtu alipoiona akaifanya nini?
Akaificha.
Akaificha. Huyu, hebu tuendelea pale. Anasemaje akaificha?
Na kwa furaha yake akaenda akauza alivyo navyo vyote.
Hebu akauza pale pale. Mama Avi nikasema, ili uwe tajiri, hakikisha nafsi yako usionee huruma, moyo wako usionee Brother na baba, kuna wakati mwingine vitu jipe tunajipiga kidogo.
Huruma. Huruma.
Njia kwa nisimulia. Nikasema ni nzuri. Tunaweza tupunguze kidogo kwa sababu umri unakimbia sana. Wakati mpaka umri wetu unafika level fulani. Yaani inafika mahali mimi nilikuwa nasema mpaka na staff sitamani kufika mahali kusema Alpha, Angel na Glory. Yaani wafike mahali waseme baba alituacha vibaya. Nikamwambia wakifika mahali wameshindwa, wakiuza nyumba hii mmoja anapata mtaji mmoja tu, na hapa mpaka milioni 800 wanagawana watatu, wanaanzisha mitaji yao, maisha na nini yanaenda. Afu nyumba zingine nimwambie wasiuze, na hata hivi nimwambie hizi nyumba zote mimi za kwangu na mke wangu na viwanja vyote. Lakini hapo nikamwambia siku utakapouza, yaani ukishakuwa mkubwa kuona baba ameondoka duniani, baba nioni. Unapoanza kufanya biashara na mteja, mimi natokea hapa, nafufuka. Natokea hapa. Yaani ili tu hizi mali zibaki kwa wajukuu wangu tena, na wewe ujenge vya kwako. Hasa mtu alipoiona akaificha, na kwa furaha yake akaenda akauza alivyonavyo vyote kwa ajili ya nafsi.
Vyote
Sema kwa ajili ya nafsi.
kwa ajili ya nafsi.
Yaani Faris, usipokuwa na gharama ya nafsi yako, hamna mtu atakakuonea nini thamani ya gharama nafsi yako. Hamna. Even your mom, even your brother. Let me tell you this.
Hata kaka yako, acha nikwambie.
Nafsi yako ya thamani kwako wewe.
Amen.
Narudia, unisaidie kusema amina nguvu.
Amina.
Nafsi yako ya thamani kwako wewe. Watu watakupenda leo, kesho watakuchoka tu. Kwani vizuri ukaongeza thamani ya ulimwengu wa nafsi yako.
Amen.
Mshukuru Mungu anayekusaidia leo. Kwa sababu nikasema nafsi namjua mtu aliyomsaidia kwa ule muda. Uponyaji wangu mimi leo na wakumbuka watu walionisaidia. Mimi leo huwezi kumtoa Pastor John Kuguru, baba yangu wa kiroho, aliongoza saa toka pale Kibaha. Huwezi kumuondoa Apostle Vincent Mkara, aliniimarisha kwenye huduma. Mama yangu ndo mtoi kabisa. Amelala, lakini mpaka kesho nakumbuka alinipiga tofali la kichwa. Kwa sababu alinichapa, nikataka kuosha vyombo. Nikakimbia, nikaona, nikachukua fimbo. Sio yule nani, nikataka kurusha. Kabla sijarusha mama akarusha bomba la jiwe. Alafu nikajifanya kama nini? Nimekufa hivi, nimelala hivi. Sasa nikasema ngeta nionea huruma, akaja akaniambia, afadhali nimekuzaa mwenyewe, afadhali nikuue na kuzika. Nikasema mama ana huruma. Kumbe alinijenga. Nisio na maujinga. From there mambo nikiwa darasa la 3. Huduma hii nilipewa darasa la 3. Na mama aliniadhibu darasa la 3 mpaka leo nakumbuka. Najitahidi kuwa furaha na faraja kwa watu wote. Mama akaniambia kila unayemuona aliyopungukiwa huyu anahitaji msaada wako. Kwa akaniambia bila kujali ukubwa wake, bila kujali ana kazi, amekupita cheo, that is anahitaji msaada wako. Hata basi nilikuwa na kiburi sana kwa sababu huduma nilionayo tu hii hapa peke yake ilitosha kuwa na kiburi. Mashetani angepanda panda ovyo kuwa na kiburi kwa sababu nina ofisi na nini. Lakini the most important ugunduzi, akasema kaenda kauza vyote. Akafanya nini?
Akauza vyote.
Akaenda kununua ile hazina aliyopata. Sasa ili tuweze kukaa vizuri na furaha kwenye maombi ya siku hizi wiki nzima mpaka tarehe 24, ni kuhakikisha kwamba kuigundua nafsi yako, alafu kuona mapungufu yako, alafu ipe gharama. Anasema aliuza vyote akaenda kununua, sio? Kwa nafsi yako ni bora zaidi. Na ili nafsi yako iweze kuwa thamani, jifunze kunyima Vile inavyotaka moyo wako, vile nafsi yako inavyotaka. Jifunze kunyima, alafu ipe kile wewe unataka. Hautakuwa mlevi, hautakuwa mzinzi, sio? Tunaelewana? Kuanzia leo, ewe nafsi, utakuwa tajiri. Mimi TM nitakuwa tajiri. Nilifanya maombi ya mwaka 99, niliaga umaskini 99. Kwa hiyo ugunduzi, sio? Ugunduzi. Nguvu za kichawi huwa ndizo zinazo simamia wewe ubaki mahali pa chini. Wana wa Israeli wasingeweza kuchonga ule mndama ule ulimwengu wa witchcraft. Yaani wanasafiri lakini pia ndani kuna wachawi. Wakaweza kumshawishi moyo wa nani? Wa Haruni. Nafsi ya Haruni ambaye ni mchungaji. Yaani Haruni alimuona Mungu kabisa akiwa na nani? Na Musa. Kilichomgeuza Haruni kuchonga ndama ni nini jamani? Ni ushawishi wa maneno ya mabinti, wa mama na wa baba wakiwa pale. Haruni akawachongea nini? Na Biblia inasema hivi, Haruni hakuchonga kwa kutaka. Walimshikia mapanga. Walimwambia Musa, mtumishi wetu ambaye ni kiongozi hayupo. Sasa wewe kama usipotutengenezea Mungu tukamwabudu tunakuua. Ndio maana Haruni hakupata adhabu na Mungu. Haruni alilazimishwa akawachongea. Akasema si mnataka eh? Haya, huyu hapa mwabuduni. Yeye mwenyewe Haruni hakuinama kwa ajili ya ndama. Ndio maana familia ya Haruni leo hata kwenye Biblia inaitwa Walawi, ni watumishi wa Mungu, mzee, priesthood, wachungaji, wale mapadre. Tumetokea pale, tumezaliwa pale. Tupigeni makofi basi. Yaani jamaa amewachongea ndama, afu hajafanya nini?
Hajaabudu.
Akawa salama. Ili tu angalau wasiuawe na wajinga. Ndio maana chochote ambacho kinaathiri nafsi yako hawi kitu cha kawaida. Ndio maana wazinzi mara nyingi wanaathirika kwa sababu kinacho kwenda kumfanya mtu aingie lodge, aingie guest ni ile nguvu ya ndani. Hawi nguvu ya kawaida, hawi nguvu ya mume na mke. Inakuwa ni nguvu ya kukomoana. Tunaelewana? Kwa sababu ni roho, ni nafsi, ni jitu limekaa. Ngoja nimkomeshe. Na wewe sema ngoja nimkomeshe, ngoja nimuoneshe, ngoja nimuoneshe. Matokeo yake kama ni magonjwa, anapata magonjwa ya kutisha because of that. Alinielewa nani? Nani kanielewa? Nani amenielewa mpaka hapo?
Amina.
Nani amenielewa vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mojawapo ya maneno haya ni eneo la ufahamu. Mojawapo ya maeneo haya na utajia ni maeneo ya ufahamu. Mithali sura 10:21 na Mithali 16:22. Tutasoma maandiko mawili, tutaacha hapo ili kwamba utoke ukiwa na ufahamu. Tukajiandaa pia, mlikuwa kazini na wenye familia mkaandaa familia zenu. Si ndivyo? Nimesema nguvu za uchawi zinafanya kazi zake kwenye maeneo mengi sana kwenye maisha ya mtu binafsi. Maisha ya mtu, mojawapo ya maeneo haya ni eneo la ufahamu.
Binafsi.
Mojawapo ya maeneo hayo ni eneo la nini? Ufahamu. Uchawi unasumbua kwanza kwenye ufahamu. Nani amejikuta siku moja ameingia bafuni au sehemu fulani amesimama afa kaanguka ghafla yeye mwenyewe. Yaani unakuta umeanguka tu ting. Afu kaja kuamshwa. Nani amewahi kuanguka binafsi peke yake? Hamja kuanguka nyewe, hamja kuteleza. Yaani ukaanguka from nowhere au ukalala ukapitiliza usingizi afu hujui. Na kuna mtu mmoja ni amelala mpaka anampiga maji. Hapo ananiambia bwana nini, acha bwana, niache bwana, niache. Yaani tumemwamsha zaidi ya saa nzima. Sasa ukitoka pale ukaambiwa bwana wewe unajua ulianguka ulikuwa hujielewi. Unaelewa? Kinachoingia ndani yako ni hofu. Na hofu ikishaingia ndani ya nafsi ya moyo, mapepo yanakuingia kirahisi. Kwa sababu mapepo ni roho. Kwa hiyo muda wote unahisi utaanguka. Mnaelewa? Okay. Hata mtoto akiangukaga muda wote ana hofu. Unajua? Tunaelewa vizuri hapo? Hata mtu aliyovamiwa sasa, ambaye tunasema huyu mwenye Ameparalyze. Unajua eh? Kabla ya mwili kuparalyze, kinachokwenda kuathirika ni ufahamu. Mnaelewa vizuri? Ubongo ndio unaathirika. Ukishaathiriwa ubongo, manake taarifa kamili za mwili, kuna baadhi ya maeneo ya mwili wako zinakosa taarifa. Kwa hiyo mtu anakuwa ameparalyze mkono au mguu. Kwa hiyo mtu anakuwa hajiamini kabisa. Ukimwambia, ukimsimamisha anajisi kuanguka. Hasa like siku hapa anasema midomo ya mwenye haki hulisha watu wengi, bali wapumbavu hufa kwa kuwa hawana ufahamu. Kwa hiyo nikasema eneo la kwanza ambalo linaathiri sana maisha ya mtu ni eneo la ufahamu, na nguvu za giza inaathiri ufahamu. Haleluya, haleluya. Mara nyingi, pointi hii ni muhimu nisikilize hapo. Mara nyingi ukimkemea mwenye ufahamu atauliza maswali haya yafuatayo: nifanyeje? Pigia makofi mwenye ufahamu. Ukimkemea mwenye ufahamu anasema samahani, nifanyeje? Sasa brother, mimi hata kwa ukuu wangu wa kazi umekosea, na akishamaliza naomba nisamehe, naomba samahani, sitarudia tena. Lakini baada sitokage hivi, naomba nifanyeje? Kwani wewe unajua useme, naomba nitafanyeje? Na kama sasa sikiliza basi. Sasa tumeshakuwa marafiki sana, nafahamu. Tumeshakuwa marafiki sana sasa hizi. Kwa hiyo kila mmoja anafanya kazi huku anampa mwenzie, tunaangalia. Bana hapo kidogo ndio fanya hivyo, fanya hivyo. Anasema mwenye ufahamu, eneo linaloathiri maisha ya nafsi kwanza ni ufahamu wako. Kwa hiyo lazima uiombee brain, ubongo wako ambao ndio una master mwili wako mzima. Na mwili ukikaa sawa, nafsi imekuwa salama, na moyo umekuwa salama, na roho imekuwa salama. Mshangilie Bwana Yesu.
Amina.
Kwa hiyo ukimwonya mtu, anasema ukimwonya au ukimkemea mwenye ufahamu, yeye atauliza nifanyeje kwenye hili. Lakini ukimwonya mpumbavu, nafsi ambayo iliyoibwa, huwa anajiuliza maswali, kwa nini iwe mimi tu? Kwa nini mimi tu? Kwani imekuwaje? Hivyo maswali ya uponyaji, majibu ya uponyaji haya. Kwa nini iwe mimi tu bwana? Kwani wananikela? Yaani imekuwaje? Kwa nini sio mtu mwingine? Kwa hiyo niseme mimi tu? Ujue tayari nafsi yake imefanya nini? Imeibiwa na hayuko tayari. Lakini ukimpata mtu anasema nahitaji sasa kuacha, niko tayari, niko huru, huyu ni mtu mwenye ufahamu. Mshangilie Bwana Yesu.
Amina.
Shika moyo wako, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Leo ni hatua ya kwanza ya ukombozi.
Kwanza ukombozi.
Ukombozi wa nafsi yangu.
Ukombozi wa nafsi yangu.
Ukombozi wa moyo wangu.
Ukombozi wa moyo wangu.
Ukombozi wa roho.
Ukombozi wa roho.
Ninatangaza jioni ya leo.
Ninatangaza jioni ya leo.
Nikitubu dhambi zangu zote.
Nikitubu dhambi zangu zote.
Ninatangaza.
Ninatangaza.
Mimi TM.
Mimi
Andika jina langu leo.
Andika jina langu leo.
Kwenye kitabu cha uzima.
Kwenye kitabu cha uzima.
Futa majina yangu yote.
Futa majina yangu yote.
Kwenye kitabu cha hukumu.
Kwenye kitabu cha hukumu.
Nifanyike kuwa mtu mwingine.
Nifanyike kuwa mtu mwingine.
Kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Kila roho iliyosukuma mabaya kwenye moyo wangu, ewe roho chafu, achia moyo wangu, achia nafsi yangu, kwa jina la Yesu.
Kila roho iliyosukuma mabaya kwenye moyo wangu, ewe roho chafu, achia moyo wangu, achia nafsi yangu, Kwa jina la Yesu.
Tabia zozote za uovu, mabaya, toka ndani yangu, toka kwenye nafsi, kwa jina la Yesu.
Tabia zozote za uovu, mabaya, toka ndani yangu, toka kwenye nafsi, Kwa jina la Yesu.
Ewe msimamizi, msimamizi wa kimapepo, msimamizi wa kichawi, na amuru kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, kusanya virago vyako, toka kwenye moyo wangu,
Ewe msimamizi, msimamizi wa kimapepo, msimamizi wa kichawi, naamuru kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, kusanya virago vyako,
Toka kwenye moyo wangu,
toka kwenye Nafsi yangu Kwa jina la Yesu.
Toka kwenye nafsi yangu. Kwa jina la Yesu.
Ninatangaza leo kuwa mtu atakayeelewa, mtu mwenye ufahamu, mtu mwenye ubora, mtu mwenye heshima, katika jina la Yesu.
Ninatangaza leo kuwa mtu atakayeelewa, mtu mwenye ufahamu, mtu mwenye ubora, mtu mwenye heshima, Katika jina la Yesu.
Maneno haya, matamshi haya nayavesha mwili sawa sawa na Yohana 1:14 katika jina la Yesu.
Maneno haya, matamshi haya nayavesha mwili sawa sawa na Yohana 1:14 Katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Mshangilie Bwana Yesu.
Maiki basi.
Sasa Fred, mchukue mdogo wako, mlete hapa, njoo Florian. Leo kwa mara ya kwanza naombea mtu, sawa? For the first day. Amen. Vua na sendo zako, kanyaga hapa. Nipe anointing, alafu alete maji mazuri, maji safi pale ofisini. Sawa? Nataka nikabidhi zawadi maji mazuri.
Enda karuhusu za mwanzo mwanzo.
Maji nzuri, maji tafadhali.
Za mwanzo mwanzo.
Chukua maji, mbona kama mnatazama Shepherd yupo?
Njia ya huko. Anataka aimbe leo.
Shepherd njoo simama hapa. Na wana hao ni ndugu zangu na Mungu bado anaishi.
Kushoto.
Florian Faris. Na Florian jina la baba. Tuna baada ya mafundisho haya mafupi, umeelewa nini? Nataka useme kama mtu aliyesoma. Nafsi, so, roho,
Yes.
mwili. Kuna eneo ambalo tafadhali naomba kaa kimya hapo, muziki tu uendelee hapo kidogo sana.
Yes.
Nataka niongee na mtu hapa. Kuna eneo ambalo wakati nafundisha kwa nasikia maumivu ndani, yaani majuto fulani.
Tia.
Sasa nisikilize, leo hii tarehe ngapi? Uko tayari kumwamini Mungu wangu na mtu? Uko tayari? Piga magoti. Unamwona Mungu karibu wewe kwenye yako. Nyosha mikono hivi. Kama unavyoumia ndani, ona msaada wa Mungu katika ulimwengu wako. Amen. Funga macho yako. Sema, Bwana Yesu, ninasogea mbele zako. Mimi, taja jina lako mimi, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Futa majina yangu yote kwenye kitabu cha hukumu. Kuanzia leo, mimi ni mali yako. Bwana Yesu, inatosha siku na maovu yake, siku na aibu yake. Nimemtumikia shetani kwa muda mrefu sana, lakini leo hii kamba za mizimu, kamba za mizimu za mashetani zikatike leo, ziharibiwe leo kwa jina la Yesu.
Nikae weponi mwako,
Toka ndani yangu, ewe mizimu, enyi wachawi, mapepo, majini, subiana, makata, maimuna, achia mifupa yangu, achia moyo wangu, achia kichwa changu, achia tumbo, achia miguu, kwa jina la Yesu.
weponi mwako nikae Bwana, uweponi mwako nikae Bwana milele, nikae uweponi mwako milele, nikae uweponi mwako.
Toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Toka. Sema kila chanjo iliyochanjwa kwenye mwili wangu kupitia manuizo ya kichawi, kuanzia sasa, ewe uliopenya, uliyeingia ndani ya mwili wangu kupitia damu, anza kutoka, chomoka leo. Nimekukataa, nimekukataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mimi sina mwingine
Kaa hivi
ila wewe Bwana,
leo hii nakutoa kwenye mashimo Faras.
kimbilio jingine ila wewe Bwana.
Leo nakutoa kwenye mashimo. Ninaona nguvu za giza
Mimi sina mwingine ila wewe Bwana,
zilizokuonea kwa muda mrefu, na leo utasikia. Kuanzia sasa, kila usimamizi wa mizimu, usimamizi wa kichawi, roho mbaya, roho chafu, naziangamiza sasa kwa ishara hii ya anointing.
kimbilio jingine ila wewe Bwana. Napenda nikae nawe, ewe Bwana wangu, nipe na Roho wako
Na achilia mafuta haya na uwa kila uchawi. Wewe uliosimama kuleta tamaa ya pombe, addiction yoyote, kuharibiwa sasa kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
awe ndani yangu,
Ninatangaza majina haya Kwa jina la Yesu. Toka jina la Yesu. Come out, roho chafu. Out, roho chafu. Toka kwa jina la Yesu.
Napenda nikae nawe, ewe Bwana wangu,
Ninakuamuru kila jini. Jini yoyote. Natoka. Kuzimu toka. Kuzimu toka, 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 toka. Toka, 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 toka.
nipe na Roho wako
Toka. Toka wewe. Toka kwa jina la Yesu. Toka, achia. Achia mgongo.
awe ndani yangu.
Toka kwa jina la Yesu. Toka, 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 toka. Toka, come out. By the name of Jesus. Out kwa jina la Yesu. Na kuamuru kuanzia sasa ulishika fahamu zake. Mwache mikono yake.
Roho wa Bwana twakualika
Jina la Yesu. Toka by the name of Jesus. Out Jesus name.
utawale. Roho wa Bwana twakualika utawale.
Kuanzia sasa. Kuanzia sasa. Namwita Faresi. Faresi njoo. Toka kwenye mashimo.
Karibu
Toka kwa jina la Yesu. Come out.
ufanye mapenzi ya Bwana. Karibu
Jina la Yesu. Ua kila roho chafu.
ufanye mapenzi ya Bwana.
Mpe maji, maji, mpe maji, mpe shilingi yake, fungua maji.
Roho wa Bwana twakualika utawale.
Kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa naangamiza kila roho chafu zinazomfanya Faresi mpeleke kwenye milima, kwenye mapombe, kwenye ulevi.
Roho wa Bwana twakualika utawale.
Leo hii ni mwisho kwa jina la Yesu.
Karibu Roho, ufanye mapenzi ya Bwana. Karibu Roho, ufanye mapenzi ya Bwana. Karibu Roho wa Mungu, ufanye mapenzi ya Bwana.
Sogea, sogea. Shika, shika, shika hivi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ni Mungu uliyeleta duniani kwa ajili ya kuleta furaha na amani kwa wale wote waliokulewa na kukatizwa maisha yao.
Karibu Roho, ufanye mapenzi ya Bwana.
Natamka uhai kwenye maji haya. Roho Mtakatifu, vamia maji haya, yalete uponyaji. Yanapoingia kwenye tumbo la mtu yakalete vita. Hakuna uovu utakaodumu kwenye maisha. Historia mpya inaandikwa hapa kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Funga tikisa.
I want to make you proud,
Naomba
to make you happy. I want to make you smile.
nataka kuwa kunywa kama vuta kunywa maji.
Nikufanyie ibada.
Ombeni mnavyotaka. Ona lolote mnalotaka kuchukua.
Nataka ujivunie, nataka ufurahie, nataka ucheke, nikufanyie ibada.
Leo wataondoka. Baba, katika jina la Yesu, kanisa tusimame, tunamwombea huyu. Wote sogeni hapa tumwombee, wote sogeni hapa, sogeni, wote. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunamtoa Faresi kwenye mashimo, tunamtoa Faresi kwenye aibu kuanzia leo.
Nataka ujivunie, nataka ufurahie, nataka ucheke, nikufanyie ibada.
Madhabahu hii ni shahidi kuanzia sasa. Maji haya yanayokunywa yakamtenge na hamu yoyote ya pombe, hamu yoyote ya vileo au uvutaji wa sigara kwa jina la Yesu Kristo.
I want to make you proud.
Tosha, tosha. Mpe shilingi ashike maji, sindano.
I want to make you happy. I want to make you smile. Nikufanyie ibada. Nataka ujivunie, nataka ufurahie, nataka ucheke, nikufanyie ibada.
Kama kila aina ya uchawi, roho isiyotokana
Nataka ujivunie, nataka ufurahie, nataka ucheke, nikufanyie ibada.
kuzimu, toka Jesus.
I want to make you proud,
Hebu katika jina la Yesu
to make you happy.
tunatangaza neema yako,
I want to make you smile, nikufanyie
tunatangaza uzima. Yesu Kristo ulisema Leo hii ikawa historia, hakuna uovu utakaomtesa tena.
Jamani, karibuni nyumbani, hapa ndipo kwetu,
Tunaamini wewe ni Kristo ndani yake, kwa jina la Yesu, amen. Geuka,
mahali tunapofunguliwa, mahali penye nguvu.
geukia kaka yako, mkumbatie.
Kwenye mwanga haifanyi kazi.
Mbona kama unaogopa?
Hamna, inafanya. Imekataa. Basi unajua hamna mwanga unione.
Nenda kwa shemeji yako, mkumbatie. Mdogo njoo. Futa hiyo. Fares, simama mguu, simama mguu kwa miguu kwanza. Simama. Wewe ni mtumishi wa Mungu. Unaelewa? Kama kulia usiache, lia sana sasa. Utalia tena. Unaelewa vizuri? Nisikilize, kama kulia unakosa kupaza sauti. Wewe piga kelele tu, usilie, usiogope. Kwa sababu najua Mungu. Unaelewa? Kuna healing ndani yako. Ndio maana nimemwacha asimame. Usifumbe kinywa, lia, piga kelele tu unapoweza. Amen. Mungu anakupenda sana. Leo umeanza safari mpya ya mbinguni ukiwa bado duniani. Wewe ndio furaha ya kakako, ndio kaka. Unaweza kurudi tena chuo tena ukashangaa na muujiza Mungu anafanya. Biblia inasema ya kale yamepita na tazama yamekuwa mapya. Utarudi chuo, I'm telling you, unatengeneza historia nyingine mpya. Unaamini Fares? Unaamini umeanza safari mpya kuanzia leo? Nini ambacho ulichokiona cha kipekee zaidi baada ya muda mfupi tu leo? Speak it out. Ongea, usiogope.
Nafsi yangu imekutia mengi sana.
Umemtia mengi. Kuna eneo nilisema uko tayari kuacha lile eneo la mwanzo lililokuingiza kwenye mabaya, hutalirudia tena. Wale wenzako wote niliambia wamekufa, umebakia wewe. Ungetamani siku moja kumwona kakako analia machozi, unatamani umpe furaha, sio? Mshike mkono kakako, mwambie brother, nitamkie neno. Mwangalie usoni. Oh Jesus. Oh, Mgeukia shemeji yako, mwambie shemeji nisamehe. Promise ya Mungu anakupenda sana kuliko sisi ambao tuko hapa. Mungu ameona kusudi lako. Shetani amekuzuia muda mrefu sana. Unaelewa? Kadri tunavyozidi tuliahidi siku ngapi? Mpaka Jumapili hapa usimame kushuhudia kitu kingine. Amen. Shuhudia bila kuogopa. Hautarudi tena kule ulikotoka. Unaelewa? Hautarudi. Haya maji ni dawa. Narudia, shika maji yako, haya ni dawa. Na usimalize zaidi. Fika saa 6 usiku kunywa mfungo 3. Sawa? Usisahau. Ikifika saa 11 kasoro kunywa mfungo ngapi? Alafu utakuja kesho utabeba chupa, utaongeza maji hapa. Amen. Mshangilie Bwana Yesu. Bado nikwambie kitu. Mdogo wako yuko hai. Shemeji, mdogo wako hai. Unaelewa? Hakuwahi kumpokea Yesu. Wakati namuongoza sala ya toba, nilisikia sauti mbinguni kwa ajili ya Mungu. Yaani nilisikia operation kubwa imefanyika ndani yake. Muulize, wakati namuombea kifuani alikuwa anasikia nini? Kwenye kifua unasikia nini? Operation kubwa sana imefanyika. Kuanzia sasa hautaogopa tena. Yesu ndio anakulinda leo. Amen. Brother, sasa huyu sasa asifunge, mpeni chakula cha kutosha.
Vidole vinalala.
Kama itashindikana basi na mimi nichangie. Tupige msosi ndani ya siku 3 hizi.